CATE, eh? Hii ni saa ngapi bado unalala hadi saa hii?
Guy mom, siuamshe tu mtu pole pole.
Saa hizi ni saa 5 na bado unalala kama wasimu wewe.
Ai mom, si ni 6 asubuhi.
Ebu amka, leo ni Sunday na kila mtu anaenda kanisa kwa hii nyumba.
Ai mom, wacha tu mimi nilalelale kidogo, ni mapema sana. Si.
Hakuna kurudi kulala. Ebu amka haraka, tunaenda kanisa ya saa 1. Kwa hivyo ni uamke ujitayarishe saa hii. Unanisikiza?
Mimi sijisikii kwenda church leo.
Leo nimesema hivi, hakuna mtu haendi kanisa kwa hii nyumba.
Mom, mimi siendi church.
Kama huendi kanisa utoke nifuge nyumba yangu na kufuri. Siashi mtu yote kwa nyumba yangu masaa ya kanisa. Tunaelewana?
Guy, surely mom.
Kwa hivyo ni uamke ujitayarishe haraka ama nikutupe nje. Sitaki unicheleweshe kufika kanisa. Niwaigua?
Ah, sawa. Tunakunywa chai na nini basi?
Na mdomo. Hebu amka haraka uende ukavalie nguo hata usichide ukioga. Utaoga ukirudi. Harakisha.
Aki surely mom, sasa nitakunywa chai tupu bila kitu.
Hizo maswali unaniuliza saa hii ungeamka mapema uniulize. Hata usikunywe hiyo chai saa hii. Amka, toka toka haraka haraka twende. Nimeenda huko kujitayarisha. Nakupatia 10 minutes. Unanisikia? Nisirudi hapa kukuamusha tena. Tunaelewana?
Eh.
Sasa shida ya mama inakuanga gani? Kwani lazima mtu aende kanisa? Kama mtu hataki kuenda kanisa, si aniache ai.